E bwana, sio kinyonge kwa siku nyingine tena na GBBYTZ3 tunakuletea uwapa mdudi ambao unaitwa Young Lover. So movie inaanza na kumuonyesha mshikaji mmoja hivi aitwa D General akiwa kwenye gari mojawapo, na huyu mshikaji bwana anafanya kazi garage. So kwenye gari, si unajua tena ukikutana na gari kama ile hapa lazima kwamba ujiangalie leo nini. Kumbe kwa kindani bwana kuna pisi moja kali vibaya mno ambayo inafurahi tu kumuona mshikaji na vituko vyake. Kwa upande wa pili washikaji wakamuita D General, njoo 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 njoo. Washikaji wananiitia nini tena? Wakakimbia chap fika kwa washikaji. Inakuwaje wazee? Kuna demu mule ndani, wewe unaangalia angalia angalia tu afu kuna demu, kuna demu. Ah, wewe umezingua tayari. Dakika mbili nyingi demu huyo hapo akashuka kwenye gari. Ah, akasema da, kweli nimezingua kuangalia bonge la beautiful girl. Ah, huku na huko game akageuka huku na huko. Demu bwana anaitwa Shilin. Ni moja kati ya demu wa kitajiri vibaya mno, babake ana hela. Akaamua kuwapa hai kidogo washikaji. Washikaji wakashtuka vibaya mno, akamwambia vijana endelee na kazi, endelee na kazi. Watu wakajifanya wakauza ubize na kuendelea na kazi. Kwa upande wa pili demu amekuja na driver wake. Driver wake huyo hapa akakutana na huyu Mr. Ace ambaye amemshukuru pale na kupanda gari lao, anabidi warudi tena mtaani. So The General wakaangalia sana ile piece, yani it means kwamba mshikaji katokea kumzimia kutoka na kitambo hicho. So tuendelee kuiangalia bwana hii movie. Ni moja ya movie kali vibaya mno. Demo huku na huku naye akazidi kuingia katika gari polepole na wanatakiwa waanze safari ya kurudi nyumbani, kwamba huyu mshikaji driver wake ni kila siku ambaye lazima aende akamchukue shule na kumrudisha nyumbani, lakini leo hii gari yao imepata hitilafu kidogo, ikawabidi wapitie katika gereji mojawapo. Wakiwa kwenye gari, bahati mbaya bidada huyu hapa akapigiwa simu na baba yake, lakini kwa akiwa anaiangalia tu huko driver wake akimwambia kwamba pokea simu ya babako, usifanye hivyo, mpokelee babako, ana wasiwasi na wewe. Kwa muda ambao tumechelewa mpaka sasa hivi itakuwa na wasiwasi sana na wewe, hebu fanya upokelee simu ya babako. Demu akiwa anaongea na command akiwa hataki kabisa kupokea simu ya babake. It means kwamba babake inaonekana anamfuatilia sana maisha yake, kwamba hayupo huru kabisa yule. Mshikaji naye akiwa na huzuni vibaya mno. Tujui bado siri ya huyu jamaa mpaka anakuwa driver huyu demu. So dakika mbili nyingi wakafika zao nyumbani hapa, gari ikiwa inaingia katika nyumba moja ya kifahari sana, kwamba huyu mzee anaonekana kwamba ana hela, ni fogo moja mbaya sana. So demu akashuka kwenye gari moja kwa moja huku akiwa kama ana huzuni hivi, anatoka machozi, akafungua mlango na kuingia ndani. Kuingia ndani tu sebuleni tu akakutana na mzee huyu hapa. Akajishangaa, vipi, mbona simu yangu upokei na kupigia simu upokei simu? Demu akajitetea na kusema kwamba dakika mbili mzee akaingia hapo. Wewe vipi, mbona mpaka sasa hivi mmeshapoteza muda mpaka sasa hivi ndio mnarudi? Akamwambia la, gari ilisumbua site mila. Site mila ilisumbua mpaka sasa hivi. Ah, sawani bosi, samahani. Akamwambia nenda nje. Mshikaji huyo akatoka zake nje na akabaki na mtoto wake pale. Demu akaingia ndani akamwambia, Shirin, inabidi baadaye tunywe chakula cha jioni wote kwa pamoja. Akamwambia baba, mimi nimeshiba. Akamwambia hiyo sio kauli tu ya kukwambia, ni oda na kucommand, lazima uje kula wote kwa pamoja. Sawa baba. Demu akaingia zake ndani chumbani kwake na kutulia, mzee akiwa anaendelea kunywa mvinyo tu hapo nje. Bidada akiwa zake ndani hivi, wanamuonyesha anaingia katika chumba chake na kukaa kwenye kitanda chake huku akiwa na huzuni sana na kuanza kutoa machozi ya kulia, kwamba inavyosemekana kwamba baba anampelekesha sana na akiwa analia anamlilia mama yake. Mama ana huzuni sana, inaonekana bidada huyu hapa alivyozaliwa tu na mama yake akapoteza maisha pale pale. Ni movie bwana, ni movie moja kali sana na.